Mimi nilikuwa nauza fedha bandia. Nilikuwa nauza fedha bandia hizi 10,000 bandia unazoziona au unazozisikia, mimi nimezifanya sana. Nimefanya biashara ile kwa muda mrefu kidogo. 10,000 nilikuwa nachukulia pale Magomeni. Sasa Magomeni, nikichukua Magomeni nilikuwa nachukua 10,000 moja, unalipa 3,000 halali, unachukua 10,000 moja bandia.
Unatoa 3,000
halali, unapewa 10,000 bandia. Sasa ile 10,000 bandia wewe unaenda kuiuza, maanake pale una shilingi 7,000 halali. Ukiiuza unapata 7,000 halali.
Ndiyo.
Kwa hiyo naiuzaje? Wewe unauza mandazi shilingi 100 100, mimi nakuja nakwambia bana, naomba mandazi 10. Utanipa mandazi 10.
King Media.
1,000 hiyo. Nakupa 10,000 yangu, narudishia 9,000.
Ndiyo.
Kwenye 9,000 manake mimi nina faida shilingi 6,000.
Ndiyo.
Sasa imagine ninafanya pale ka kijiji ka Dar es Salaam kale kote. Nimezunguka pale Dar, Mbagala.
Unanunua hapo.
Unatembeza nyekundu.
Nanunua pale, nanunua pale nyekundu tu. Mabasi nimepanda naelekea Chalinze. Sasa Chalinze ukienda barabara hii, wale vijana wanabeba madumu hivi maji wanauza sijui nini wanauza. Sasa unamwambia tu nipe change kabisa.
Sikuamini wewe, kwanza wewe ndio uamini.
Anakupa change unatia mfukoni, unasubiria gari linaanza kuondoka, unaambia chukua hela yako. Sasa zile nimezifanya sana mpaka Morogoro nilikuwa ninaenda. Kwa nimeliza watu wengi na nilikuwa ninawaona wanavyolia muda mwingine. Kuna mama mmoja nakumbuka ilikuwa Chalinze, nimeenda pale kununua, nauza vikuku hivi vya kukaanga. Nikampa shilingi 10,000 ile, akanipa kuku yule, nikaondoka. Kuku shilingi 1,500. Kwa kanirudishia 8,500, nikaondoka. Nikaenda kutulia sehemu, nikasema sasa huyu nataka nirudi tena kwa sura nyingine, nibadilisha nguo, nipige tena nyingine pale.
Ase.
Sasa muda narudi nakuta analia.
Oh.
Alilia sana, afu nikasema utajua hujui.
Ukampa tena kingine.
Nikamwambia mimi ndo mjanja.
Ni shetani limekuja hapo na kuangamiza.
Mwamba. Yaani najisifia, kwa nilikuwa naona mimi raha watu wakiumia. Hayo ndo maisha ya hiyo biashara.
Kwa hiyo ukanunua, ukachukua kuku mwingine?
No, nilienda tu kwa jirani yake.
Ukamlipa
Walikuwa kama watatu wamepangana pale. Kwa hiyo Wote watatu.
Ukawaliza wote watatu.
Nilipotoka hapo nikaingia nyuma Tigo Pesa naye nikamliza. Yeah. Sasa hiyo ndo ilikuja, ilikuwa ngumu, ndo nikakamatwa Kariakoo. Nilimpiga jamaa anauza nguo za ndani. Nikachukua moja nikampa 10,000, akata 3,000, ndo akashtuka hii hela sio yenyewe, ndo akaita mwizi.
Yule aliyekusearch ni kwamba
Sasa huku mfukoni nilikuwa na milioni 1 bandia.
Sasa
Huku mfukoni nilikuwa na milioni 1 bandia. Mfuko wa nyuma nilikuwa na milioni 1 halali.
Manake hii unazungumzia 700,000 halali kwa faida, 700,000 Milioni 1 laki.
halali kwa faida. Milioni 1 lakini imetulia pale.
Sasa
Kwa hiyo huyu bwana, afu mkononi nimeshikilia rundo la hela bandia zote.
No.
Kwa sababu sikuweza pale kuchukua ile nguo, nikaanza kurudisha hela mfukoni. Kwa hiyo ilibidi nishike nguo iko mkononi, nataka nikimbie. Yule jamaa anashangaa anakuja nyuma yangu kwa kasi. Kwa hiyo akanikamata. Sasa huyu bwana aliyekuja ndo sasa akasema washanikamata. Huyu jamaa anawaelezea bwana huyu ana hela bandia na nini. Huyu ndo akaja akasema huyu niachieni mimi. Ndo nikamshangaa yule bwana. Akanisearch huku, akatoa zile hela, akaziangalia, akarudisha, akatoa na huku akaangalia, akarudisha. Afu akasema mbona hamna kitu hapa, hiyo sio bandia. Nadhani ni hiyo moja tu. Ulitoa? Nikamwambia nilitoa kwa konda. Sasa nilidanganya hata kwa konda mwenyewe ilikuwaje?
Wewe unamfahamu huyo mtu aliyekuja?
Siwezi kumfahamu na wala siwezi kuwaza.
Mungu alikutumia malaika wewe.
Na toka siku ile nasema ukweli, niliingiwa hofu ya kuishi. Toka siku ile, toka yule bwana nilipokutana naye pale, niliingia hofu, hofu, nikasema sasa sitaki kila kitu, nikatupa zile hela baharini, sababu mimi nilikuwa ninalala Kigamboni.
Media.
Ya, kuna beach moja inaitwa Chadibwa Beach.
Chadibwa.
Ya, pale ndo nilikuwa mimi nalala pale, nachukua hoteli nalala pale kila siku, ndo maisha yangu.
Hotelini.
Na hoteli nakula Na hela ipo sasa nitafanyaje?
Unakula bata. Bwana we.
Kwa hiyo toka pale ndo nikasema naacha kila kitu, nikatupa vitu vyote. Sasa likaibuka lingine, bwana tukupeleke kwa mganga, ndo mara ya mwisho sasa. Kwa mganga ndo nilipotoka kwa mganga mwezi wa kwanza 2017 nimetoka kwa mganga. Nimekaa mtaani mwezi mmoja nikiwa na maisha magumu sana. Sina hela, sina kazi, sina chochote, mama mgonjwa. Mimi ni kama vile nipo kama sipo, natembea barabarani nalia machozi muda wote. Kwa ile roho ya mauti ikanivaa.
Oh.
Nikasema sasa Ni bora nife kuliko kuishi ili nipumzike.
Ukapumzika wakati huo kina mama wa Chalinze umewaliza.
Nimeliza watu sana, alafu mimi najidai nikapumzike. Kwa hiyo ikafika sasa siku hiyo 2017 mwezi wa 3 tarehe 17, nikasema leo ndo siku yangu ya mwisho na kufa. Nikanunua sumu ili nijiue.
Ili ujiue.
Nikaenda daraja moja inaitwa kwa Mpalange
Buza hapa.
Buza pale, nikanywa ile sumu Yeah.
Ukainywa kabisa.
Alafu kabla sasa nikasema kabla sijafa inabidi ni posti mtandaoni kwamba huyu mtu kafa.
Kwa ukajipiga picha ya mwisho.
Nikatuma picha mtandaoni.
Picha zake si zipo mle.
Kaandika RIP.
Ukajiandikia kabisa.
Ya, watu wale wakawa wanapiga simu yangu, wengine wana comment. Kwa zile comment na zile simu Naziona zikanipa hamasa kwamba ni bora sasa ufe.
unaziona. Angalia sifa
Ndo faida yake hii, watu wanavyokupa pole.
Wanakupenda sana.
Penda sana. Zilipigwa simu nyingi, mama yangu alipiga simu, rafiki, sikupokea hata moja. Ila kuna dada mmoja alipiga simu anaitwa dada Neema Kiwaga. Yeye ni alikuwa ameokoka Efata toka 2006. Na taarifa za mimi kwenda Efata nimezipata toka 2009. Ila sikuwahi kukubali kuokoka. Huyu huyu dada. Sasa siku ile ndo ananipigia simu. Ambia uko wapi mdogo wangu? Nikamwambia nipo kwa Mparange nakufa.
Najiandaa hapa.
Na nipo hapa tayari sasa nakufa, nimeshapiga sumu.
Nishakunywa.
Na kwa namna takwimu ilivyoonyesha msiba wangu utafana sana.
Akakata simu, hapakuwa mbali na kutoka kwake. Na ndio siku hiyo najua kumbe sio mbali kwake.
Wacha Uliamua ukafie pale ili Neema aje kurescue pale.
Ndio siku hiyo najua. Yaani Sikuwa najua kama ndo
Si ndo roho, ndo Mungu sasa mambo yake hayo.
Roho Mungu sasa amekutafutia location.
Kwa akateremka, mimi namuona na hilo eneo nilichagua halipiti watu.
Wacha.
Ili nife vizuri wataokota mwili wangu. Kwa nikaona anateremka pale. Alipofika pale akaniambia nifuate. Nikamfuata. Akanipeleka nyumbani, akanipa huduma ya kwanza pale na nini. Nikakaa vizuri. Ilikuwa Ijumaa hiyo mida kama ya saa 6 mchana. Ilipofika saa 12 jioni akaniambia leo kuna mkesha kanisani Mbagala Efata, twende. Nikamwambia sitaki kwenda kanisani kwa sababu kama Mungu yupo kwani mimi anioni? Sasa angeniokoa kabla hujaniambia.
Si nipo.
Si nipo. Ndio yeye akaniambia neno moja, akaniambia yeye yupo ila anasubiria ukubali. Ukishakubali utaona amekuonekana.
Haleluya.
Nikamwambia sitaki. Ile ilipofika saa 1 usiku akasema neno lingine tena, lile lile la kwanza, nifuate. Nikamfuata bila kubisha. Ndo safari yangu ya imani ilianzia pale. Siku ile tulipofika pale Mbagala Temeke, ilikuwa ni siku ya mkesha. Kwa hiyo walianza huduma zao pale. Ni mara ya kwanza kuingia kanisa la kiroho. Hapo nimetoka Roma, na Roma sijaenda kama hata miaka 7-8.
Ushafutwa kabisa.
Ushafutwa kabisa. Kwa hiyo walivyoanza kuimba nyimbo za kuabudu waimbaji, nilianza kulia toka muda huo.
Wow.
Machozi yalianza kunitoka. Kila atakayepanda kuimba nalia.
King Media.
Kila wanavyoimba sifa nalia. Walioko pembeni yangu walikuwa wanashangaa, huyu bwana ana shida gani?
Jamaa vipi huyu?
Lakini wewe umetoka kwenye uimbaji bwana, Bongo Flava.
Ile haikuwa uimbaji.
Roho alikuwa huko ndani.
Ile haikuwa uimbaji, ilikuwa ni kitu tofauti.
Ndani huko kunashughulikiwa.
Na fujo tu, yani huu mwili unasikia vitu vya ajabu. Kwa wakiimba, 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 wakasimama wakahubiri, wakahubiri, wachungaji walihubiri, wachungaji wengi siku ile. Baadaye akapanda mchungaji anaitwa Cecilia Makundi, mama yangu huyu, akapanda pale kuhani, akaongea vitu, lakini kuna neno ambalo sijawahi kulisahau alisema siku ile, usiku ule.
Kuhani sasa hivi.
Akasema hebu niwekeni wimbo wangu. Wakamwekea ule wimbo. Akasema naomba tucheze na asubuhi tukale supu. Huu wimbo ni unabii. Na usubiria wimbo gani? Akasema naiona kesho.
Wow.
Ule wimbo naiona kesho.
Ukanibeba, naiona kesho, naiona kesho. So toka pale ndio ilikuwa kuokoka kwangu, kuamini.
Wow.
Mimi nimekufahamu Jumapili yake.
Hii ilikuwa Ijumaa, Jumamosi.
Baada ya
Jumapili namwambia dada nataka niende kanisani.
Wow.
We mwenyewe sasa.
Mimi
Sio nifuate.
Ile kiu sasa
Sio dada.
Manake nafsi ipo hai sasa, inaanza kuona
tayari kashafufuka.
Nikaambia nipeleke kanisani.
Wow.
Nikaona anachelewa. Nikaondoka. Alinikuta njiani kwa sababu Mbagala anapajua. Mbagala naijua, yeye kanisa alijua japo sije kuingia. Kumbe alinikuta niko njiani naenda kanisani kwa mguu, natembea.
Unaenda kanisani.
Sina hela.
Moto unawaka ndani.